So kijana akaanza kuniuza, kunitumia sasa mimi nilete pesa.
Eh.
Akiona kijana amekuja mtaa, ananiambia, "He, unaona nini Elmina?
Mm.
Unaona kijana mwenye amekuja mtaa, nimeshaongea naye.
Mm.
Utafanya nini?
Mm.
Utaenda naye. Nishaongea naye, wewe enda." Namwambia kiaje?
Mm. Na sasa hiyo umezaa?
Sasa hiyo nimezaa sasa.
Eh.
Sasa mtoto wako ni miezi 5 hapo.
Eh.
Sasa nimezaa, ananiambia
Kwani hakuwa anatosheka na hiyo pesa mnapewa na wazazi?
walikuwa wako chini, hawakukuwa vile na pesa ya kutosha.
Mm. Mm.
Walikuwa wako chini kifedha, walikuwa wako chini sana.
Mm.
Juu alafu mama alikuwa na watoto wengi.
Mm.
Sasa walikuwa tukichini, ipatikane ni hivyo.
Mhm. Yeah.
So akaniambia unajua nini? Huyo jamaa nimeongea naye, enda, hatuna kitu na hatuna pesa, we enda ukuwe na yeye alafu atakupatia pesa.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Naambia kiaje?
Mm.
Ati we enda, mimi nimekuambia enda.
Mm. Eh.
Vinaenda.
Mm.
Kaenda siku ingine kwa tuvibanda hapo, ka hoteli kako hapo.
Mm. Eh.
Tukaongea ongea, nikamuuliza kwani mmeambianaje na huyu?
Eh.
Ati huyu ameniambia wewe ni msichana mzuri, nimwambia nitafutie demu.
Eh.
Sasa ameniambia ni msichana mzuri.
Eh.
Kaambia hivyo ndo amekwambia? Ati eh.
Eh. Eh.
Tena mara ya pili tena akanitafutia mwingine.
Eh.
Ya tatu tena akanitafutia mwingine. Nikamuuliza huyu amekwambia mimi ni nani? Akaniambia ameniambia wewe ni sister yake.
Mm.
Kaambia hivyo ndo amekwambia eh.
Mm. Mm.
Oh, haina shida. Mtoto wa kwanza nilizaa nikiwa na 14 nikielekea 15.
Eh. Eh. Yes.
Yeah.
Eh.
Mtoto wa pili
Na hapo ni ile marriage ya kwanza.
hiyo ni kurepiwa.
Oh, ile Oh, ya ile.
Hiyo ni kurepiwa. Sasa siku moja akaniambia kuna party kwake.
Mm. Eh. Kwa huyo kijana.
Wako juu wamekombolewa kanyumba na mama yao kando.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia kuna party.
Mm.
Nikasema kuna party eh. Nikafanya nini? Nikaenda.
Mm.
Nikaambia na watu wako wapi? Akaniambia wanakuja.
Mhm.
Nikangoja sioni. Nikaambia wakuji, radio iko hapo inaimba nini?
Mhm.
Nikangoja sikuona. Baadaye akaingia na akafunga mlango.
Eh.
Nikamwambia kwa nini unafunga mlango? Akaweka redio juu.
Eh.
Akanihatarisha maisha, akaniambia wewe ukipiga nduru utaona.
Eh.
Tukaanza kumenyana na yeye, akanipiga, nikaanguka, akanirape wakati huo, akanirape hiyo wakati.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mimi nikashindwa hata nitafanya aje na hakuna mwenye ningeambia. Juu sasa naishi na huyo mama na si yani wa karibu sana, na akijua hiyo story atanipiga.
Mm. Mm.
Na sasa nitaenda wapi?
Mm.
Nikanyamaza tu, kanyamaza tumbo ikaendelea kukua, kugundua ati niko na mimba.
Mm.
Brother yangu naye hata sijui penye alienda mpaka wa leo hii.
Kwa baba yako. Mm. Eh.
Tumetafuta, tunasikianga tu ako Mombasa, but sijui penye ako hata saizi.
Eh. Eh. Kwa hivyo hamjaionana.
Hatujai onana, tumekaa miaka tangu baba yetu akufe 99.
Mm. Eh.
Hatujai onana hiyo miaka.
Eh. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa County Digital TV. Muthenya wa umuthi tugacokereria na rũgano rũngĩ na ngakwĩra atĩ tũkĩrĩ kaunti ya Nairobi na gũkũ nĩ mwena wa Kibra. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgacokereria na rũgano rũrũ ĩ rwa mũtumia wĩ haha ũguo, na nĩ rũgano rwa mũtũrĩre wake rũrĩa akoretwo agereire mahinda marĩa akoretwo e gũkũ Nairobi ona ningĩ kuma kũrĩa aumĩte. Na tũgũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni tũkorwo tũkĩigua rũgano rũrũ rwake, na ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria kana ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kuma o kĩambĩrĩria nginya mũico. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mwĩroreri wa County Digital TV, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũratwĩrorera, make sure nĩ wa subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ. Nĩ ũndũ wa ũguo, reke tũmũnyite ũgeni na tũigue rũgano rũrũ. Ũhoro waku?
Mzuri sana.
Nilikuwa nataka kujua kama unajua Kikuyu. Nilikuwa nataka kujua kama unajua Kikuyu. Eh?
We.
Sasa umejua venye nimekuuliza?
Wanasema ni mwega muno.
Ah, good. Kwa hivyo tuongee Kikuyu.
Sijui we.
Okay. Sawa.
Najua tu moja moja.
Sawa, kuna wasiwasi. Uko aje?
Niko poa.
Majina ni nani?
Majina ni Elmina Liona.
Elmina Liona. Huyu ni Mkenya kweli ama ni Mburundi?
Yeah. Ni Mkenya kutoka huko Bunyore.
Okay. So Bunyore iko side gani by the way?
Vihiga.
Vihiga. Oh, that's nice.
Vihiga.
Ah, hiyo jina ndio unajua ina sound like you're not a Kenyan, but
Mimi ni Mkenya, nilibatizwa na mzungu fulani hapo, nasikia ndo alipatia hiyo jina.
kwani wewe ni half caste?
Hapana, si ile unajua ukibatizwa hivi, mzungu ndo aliwekea hiyo jina.
Oh. Oh, okay. So mama yako, baba yako ni Mkenya.
Wote ni wa Kenya.
Okay. Now tumekuja sababu ya story yako ya leo. Na kitu ya kwanza tushukuru sana kwa sababu umekubali kukuja kushare story yako.
Yeah. Yeah.
Na naamini kwamba hii story inaweza kuwa ni inspirational story to someone mwenye anatazama pale na labda anapitia the same situation kama yako.
Mm. Mm. Mm.
Na pia ukiongea hii story, najua si ati ni kujianika, ni venye unashare hii story utoe kenye kiko rohoni, na pia kama kuna Mkenya anakutazama na anaweza taka kukusaidia kwa njia yoyote, pia anaweza reach out kwako.
Mm. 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 Yeah, yeah.
Yes. So ningependa tuanze hiyo story na tuweze kuwa tunasikiza ni nini ilifanyika.
Mm. Mm. Yeah. Mi kwa majina venye nimesema ni Elmina Aliona Akoyo.
Yeah.
Mi nimezaliwa huko Bunyore. Bunyore ni Vihiga country. Ni Vihiga, inaitwanga district ama hivyo, ni Vihiga.
County. Vihiga County. Yeah.
Sasa huko ndo penye nimezaliwa na nimelelewa na shosh. Nimelelewa na shosh tangu udogo mpaka shosh akakuja akaaga.
Yeah.
Lakini venye nilikuwa mdogo tulikuwa tunaishi na shosh. Najua shosh ameisha nguvu. Hana sasa ile nguvu ya kutulea sisi wajukuu.
Yeah.
Juu amelea watoto wake na tena sisi wajukuu tu tukakuja tena atulee.
Reason ya kuishi na shoshi ilikuwa nini? Ni wazazi walikuwa wapi?
Wazazi walikuja wakaachana. Wazazi walikuja wakaachana, so ndo tukaanza kuishi na shosh.
Wenye waliachana mama yako kwani alienda?
Mamangu alienda, babangu naye akaenda Kapsabet kufanya kazi, so nikabaki na shosh.
Huyu shosh mwenye ulikuwa naishi naye ni pande ya mama ama pande ya dad?
Ni pande ya dad. Sana sana huwa sisi sana sana tunaachwangwa kwa upande wa dad. Tunaachwangwa kwa upande wa mom sana sana.
Yeah.
Au huyo ndio shoshi yetu sasa.
Kwa hivyo kumaanisha unajua mama yako
Nilikuja nikampata 2010.
2010?
Nimekuja nikajua mama yangu penye ako.
Okay. So tuelezee about maisha ya shosh vile kulikuwa.
Maisha ya shosh ilikuwa ngumu. Maisha ya shosh ilikuwa ngumu juu tulikuwa na baba yetu hapo kitinda mimba alikuwa bado ni mdogo. Sasa sisi tukalelewa hapo. Huyo brother dad huyo alikuwa pia hatupendi vile juu baba yetu hatumi pesa ushago. Sasa inabidi huyo shosh na huyo ndugu ya baba yetu ndio wahangaike si venye tutakula na venye tutakaa. So after hapo, shosh alikuwa pia anaendanga Kumbaru, anarudi. Sasa akienda Kumbaru huyo baba yetu anatuweka tusombe maji.
Ati kubaro ni?
Kumbaru kujifunza masomo ya uzeeni.
Oh, kujifunza kubaro ya.
Sijui kama bado iko siku hizi. Kumbaru hivyo ndio tulikuwa tunasikianga akisema Kumbaru Luanda. Ili alikuwa anasema anataka kujua kusoma Biblia, alikuwa Mkatholiki.
Yes.
So alikuwa anaendanga Kumbaru Luanda na tuacha na baba yetu mdogo. Sasa akishatuacha na baba yetu mdogo, baba anatuambia tusombe maji, tujaze kila kitu. Kisha tukishamaliza tunajaza na ndoo mbili kubwa. Hiyo ndoo mbili ndio itakuwa malazi yetu usiku. Tunalala ndani ya hiyo ndoo. Maji kama imejaa.
Kwa nini?
Sijui alikuwa na shida gani.
Hautalala kwa kitanda.
Hauwezi lala kwa kitanda. Anataka ulale kwa hiyo maji, mimi na brother yangu. So usiku ikifika tunaweka kwa hiyo maji, kama maji mpaka ikufikia hapa, uta make sure ni kama umepiga magoti ndani ya hiyo maji, maji ikufikia hapa. Kichwa peke yake ndio ibaki nje. Tukakaa hivyo, tukaendelea tukuteseka, ikafika siku, ai, shosho akaenda. Hatukuwahi ambia shosho. Ndio tuambia tukiambia shosho tutaona, atatuchapa.
Yeah.
Sasa ikafika hapo, ai, kuna siku tena akatuambia tufanye hivyo, tukakataa, tukatoroka kwa msituni. Vile tulitoka msituni, tukaenda tukalala kwa kichaka. Usiku ikifika tukalala kwa kichaka ingine imeinama hivi. Tukaingia ndani, tukalala ndani. Usiku kuna mahindi, watu wa mahindi. Tukalala ndani. Sasa brother yangu ndio mdogo, mimi ndio mkubwa. Namwambia aweke kichwa hapa yeye alale. Mimi sasa ni kuangalia kama umbwa itakuja ama nini, kama umbwa mwitu.
Yeah.
Tukakaa hivyo kwa muda. Sasa tulikuwa tunasikia tu siku tatu. Tukasikia tu kwa umbali shosho akikuja na tuita, Elmina, unasikia tu sauti kwa umbali, tunakuja mbio.
Mlikaa siku 3 kwa kichaka na mlikuwa mnakula nini?
Tulikuwa tunaenda sasa kwa shamba. Na ushago sasa ile wamechimba chimba kama ngwashe nini viazi. So wakichimbanga hata waru zinabakingi tudogo tudogo. Sasa ngwashe unajua tukibaki tudogo tudogo tu tunachukua tunakula, tunaenda mtoni huko tunakunywa maji, tunaendelea kucheza na marafiki. Tunapanda mapera ilikuwanga huko nyumbani, tunapanda mti tunakula mapera. Hivyo. Tunaendelea kucheza na marafiki, usiku ikifika tunaingia hapo tunalala. Kwa siku tatu, shosho akakuja tukakuja, hatukumwambia. Siku ingine sasa venye tena alitufanyia hivyo, tukaambia shosh sasa. Wakati huo ndio shosho akarudi tukamwambia, hey, sisi tumechoka kulala kwa maji. Akaniambia mnalala kwa maji kiaje? Sema baba yetu anatuwekanga kwa maji tunalala kwa maji. Yaani Akagombanisha baba yetu akasema, "Wewe unataka kuua watoto wa Lucas.
Mm. Mhm.
Unataka kuua watoto wa Lucas. Kwa nini unataka kuua watoto hawa?
Mm.
Eh? Watoto hawa watakufa juu ya kulala kwa maji."
Yeah.
Akamgombanisha akasema ameacha.
Mhm.
Baba yetu akajua hiyo story akakuja wakagombana wakataka hata ikakuwa police case.
Mhm.
Shosho akasema hapana, msiende polisi, wacha hii maneno tumalizie nyumbani.
Mm. Nyumbani. Eh.
Wakati huo nilikuwa mdogo. Wakati huo sasa school fees ilikuwa shida. Tulikuwa tunatumwa kwenda Kapsabet kutoka huko Bunyore. Sasa hii penye tunatembea, sasa hii tunapanda gari ni 100. Tulikuwa tunatembea kwa miguu hadi stage Stendikisa.
Mhm. Yeah.
Tunapanda gari tunafika Kapsabet. Tukifika Kapsabet baba naye anatuchapa.
Mhm.
Mmetoroka nyumbani juu alikuwa na mama wa kambo.
Eh, alikuwa na mama wa kambo.
Alikuwa na mama wa kambo.
Eh.
Sasa anatuchapa anasema, hawa watoto wametoroka nyumbani. Wewe warudishe tu huko.
Eh. Eh.
Usikubali wakae hapa. Baba naye anafuata hiyo mambo yake.
Eh. Eh.
Narudishwa tena. Wakati ulikuwa tunapanda kwa hizi gari box matatu.
Mhm.
Narudishwa tena mpaka wapi?
Mhm.
Mpaka ushago.
Eh.
Tukafanyiwa hivyo wiki moja.
Mhm.
Shosho alisema
Nani alikuwa na shosho ndiye anaweka kwa gari mwende kwa baba yako?
na huyo baba yetu, na huyo baba yetu Kitinda.
Eh. Eh.
Sasa wanaambiana tuwaeke kwa gari waende walete pesa.
Eh.
Fika huko nao wanatuchapa, tunarudishwa huko.
Eh. Mnarudishwa huko.
Tukifika huko endeni mlete pesa.
Eh.
Tukifika huko kiboko. Ai.
Eh. Eh.
Sasa tukakaa, shosho akasema nilimwambia tu, ai, hata kama ni kukunywa maji, wacha tu tukae hapa, mimi sirudi kwa babangu tena.
Mhm. Mm.
Hapo nikakaa sasa, ikabidi sasa masomo ni shida.
Mhm.
Ikabidi sasa nikapelekwa kwa mama mwingine kukaa huko. Nachunga tu watoto. Wakati hata nilikuwa sijui kufanya chochote vile.
Wapi huko?
Huko tu ushago nachunga watoto.
Eh. Eh.
Sasa nikichunga watoto, hiyo pesa shosho ndo anatumanishiwa na huyu baba ili wanunue chakula.
Nanunua chakula. Kwani siku hizo wakati wewe huendi shule?
Wakati huo sasa shule zimekatika, hakuna pesa.
Eh.
Hakuna pesa.
Mm.
Sasa inabidi niende huko ndio nifanye hivyo ndio shosho akule.
Mm. Mm.
Nikafanya hivyo, ai, nikaona hapana, na nikashindwa, nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa boma tena, ai, ikakuwa shida tena.
Mm. Mm.
Nikafanya aje? Ndio shosho akaambia anti yangu, fanya nini? Chukua watoto mgawane, mimi sana brother yangu.
Mm.
Mgawane watoto muende muwalee. Sasa sina nguvu ya kuwalea mimi.
Yeah.
Nikaenda sasa kwa anti yangu akanichukua. Nikaenda kwa shemeji yake Mombasa.
Mm.
Kukaa huko tena ikakuwa mateso.
Na brother yako umemwacha wapi?
Brother yangu naye nilimwacha ushago, hata sijui nani alimchukua.
Eh. Mm.
Sijui nani alimchukuanga.
Yeah.
Sasa nikatoka hapo wakanipeleka Mombasa. Mombasa kwa shemeji ya anti yangu.
Mm.
Nikakaa huko. Sasa huyo mtu alikuwa amesema ananipeleka shule.
Mm.
Huyu bibi yake naye kumbe ni kama alikuwa na mawazo mengine yenye si sawa, ni kama alikuwa anaona sasa mimi ni mtoto wake mwenye alizaa nje amemleta ama nini sijui hivyo.
Mm.
Sasa mwenye anasema atanipeleka shule, huyu mama akasikia vibaya.
Mm.
Juu hata alikuwa analetanga nguo nivae, huyu mama anachukua anaficha, anasema nipate umesema.
Mm. Mhm.
Unyamaze tu useme ulichukua hiyo nguo.
Yeah.
Sasa kuja akiniuliza umepima ile nguo nilikuletea? Nasema tu eh. Siku moja akaniambia kwani huvai hizo nguo? Nikamwambia juu navaanga kama umeenda kazini. Juu nikisema nitachapwa.
Mm. Mm.
Kafika mahali sasa akaanza kunifungia kwa choo.
Mhm.
Kwa choo ndani huyo mama.
Mm.
Nifungia kwa choo mchana yote mpaka usiku. Huyo mwanaume akikuja ananitoa ndani. Hebu usiseme.
Mm.
Kulikuwa mfanyikazi hapo pia alikuwa akiona hivyo, kama mama akitoka ananiletea chakula nakula, anarudisha kwa choo.
Mm.
Mtu akitaka kwenda choo natolewa, nasimama hapo, narudishwa kwa choo ndani.
Mhm.
Nikakaa hivyo nikaambia mtu, ai, nikagonjeka, nikaambia mtu rudisha wapi nyumbani.
Mm.
Kurudisha akarudisha kwa shangazi yangu. Shangazi yangu na akanichukua, akasema ananipeleka nyumbani.
Mhm.
Tukaenda Kapsabet.
Mhm.
Kapsabet tukaenda kwa nyumba ingine tu yaani nyumba ingine ni baridi, ni nyeusi, hakuna stima, hakuna hata taa yoyote.
Mhm. Mm.
Hey, nikakaa hapo siku tatu na huyu mama mwenye alienda kwake ako pia na watoto wawili.
Mhm.
Alikuwa na watoto wawili ukiongeza mimi ni watatu.
Yeah.
Tunakaa tu kwa giza, hakuna chakula, anti wametoka wameenda kutembea.
Mhm.
Yaani wameenda kurandaranda tu. Sijui ni walikuwa ndanga bar usiku ama ni disco, hapo sikuwa najua.
Mm.
Juu walikuwa wanavaanga tu vizuri jioni wanatoka.
Eh,
Na sisi tunabaki hapo na hawa watoto huyo mama.
wanatoka. Mm. Mm.
Kakaa hivyo, ai, nikaambia anti kwani hatuendi nyumbani?
Mm.
Sema tutaenda.
Mm.
Tu kuenda shopping ya watufanyia ilibaki sijui aliuza.
Eh.
Hiyo shopping ya tulifanyiwa tena nyumbani na mume wake aliuza.
Mm. Mhm.
Ndiye aliendeanga disco.
So nikuulize, so mume wake hakuwa anajua ati mumeenda huko anaendanga usiku?
Alijua tumeenda ushago na akaniambia tukirudi huko tuseme tulikuwa ushago kwa shoshi.
Ali Aha. Mm.
Hakuwa anajua kenye anafanya.
Mm. Okay.
Sasa tukafanya nini? Tukatoka hapo tukarudi wapi? LD kwa mume wake.
Mhm.
Akaniuliza mlienda ushago? Nikasema tu eh.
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 Sasa huyu mama wa kambo wa babangu sasa mwenye alikuwa ameoa akakuja.
Mm. Mm. Eh.
Kukuja sasa akanichukua, akaniambia ananipeleka kwa baba, akasema atanipeleka shule.
Eh.
Sikuwahi ona shule.
So sasa mwenye ameolewa na baba yako alikuja akakuchukua,
Akasema ati baba amesema niende.
eh,
Tukaenda kwa baba, baba akaniambia nitakupeleka shule, wakanirudisha nyumbani. Sikuenda shule tena.
akakurudisha kwa shosh tena, eh.
Akanirudisha kwa shoshi.
Na kwa nini alikukujia?
Sasa sijui ni kwa nini alinikujia.
Eh.
Juu alisikia tu mimi nimekuja, niko Eldoret kwa shangazi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sijui ndio maana alikuja akanikujia.
Yeah.
Sasa hata venye anasema ananipeleka shule, hakunipeleka shule tena.
Mm.
Nikaenda kwa shoshi nikakaa huko.
Akakurudisha kwa shosh.
Ai,
Sasa brother yako umempata kwa shosh venye umerudi?
sikumpata.
Eh.
Nilipata yeye ashaenda.
Eh.
Na sijui penye alienda, waliniambia tu ameenda kuchungia sijui nani ng'ombe.
Mhm.
Sikumpata hata.
Eh.
Tulikaa muda.
Mm.
Sasa nikarudi ushago.
Mm. Mm.
Ushago nikaenda sasa kwa babangu Kisumu.
Mm. Mhm.
Nikamwambia nifunze chochote kenye nitajifunza.
Mm.
Kwenda huko kuna mwenye alinichukua sasa, ndio nikakuja wapi?
Mm.
Ndio nikakuja Kitale.
Mhm.
Sasa kukuja Kitale,
Na mwenye alikuchukua ni nani?
mwenye alinichukua sasa ni dada ya huyo babangu.
Eh.
Huyo babangu sasa bibi yake.
Eh. Eh.
Bibi ya huyo babangu dada yake sasa ndio alinichukua.
Mm.
Nikakuja wapi?
Eh.
Nikakuja Kitale.
Yeah.
Ndio Kitale sasa nikaanza hapo sasa maisha.
Mhm.
Kaanza maisha sasa kulikuwa na kijana tu tulikuwa marafiki wasichana, vijana. Unajua tu mkiwa tu wa mungali youth.
Mm. Inaitwa karongorongo.
Karongorongo hiyo. Sijui ni youth ama ni nini.
Eh.
Hivyo.
Mhm.
Siku moja akaniambia kuna party kwake.
Mm. Eh. Kwa huyo kijana.
Wako juu wamekombolewa kanyumba na mama yao kando.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia kuna party.
Mm.
Nikasema kuna party. Nikafanya nini? Nikaenda.
Mm.
Nikamwambia na watu wako wapi? Akaniambia wanakuja.
Mhm.
Nikangoja sioni. Nikamwambia wakuji, radio iko hapo inaimba nini?
Mhm.
Nikangoja sikuona. Baadaye akaingia na akafunga mlango.
Eh.
Nikamwambia kwa nini unafunga mlango? Akaweka radio juu.
Eh.
Akanihatarisha maisha, akaniambia wewe ukipiga nduru utaona.
Eh.
Tukaanza kumenyana na yeye, akanipiga, nikaanguka, akanirape wakati huo, akanirape hiyo wakati.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mimi nikashindwa hata nitafanya aje na hakuna mwenye ningeambia. Juu sasa naishi na huyo mama na si yani wa karibu sana, na akijua hiyo story atanipiga.
Mm. Mm.
Na sasa nitaenda wapi?
Mm.
Nikanyamaza tu, kanyamaza tu, ikaendelea kukua, kugundua ati niko na mimba.
Mm. Mm.
Ikaleta shida, nikaenda nikaambia wazazi wa huyo kijana.
Mm.
Uzuri wa wazazi walikuwa wazuri, walinisikia.
Mm.
Wakaniambia niende niishi huko hivi. Sasa nikaenda nikaanza kuishi sana huyo kijana tena.
Kwao, kwao. Mhm.
Kuanza kuishi na huyo kijana, si amerendishiwa nyumba na mama yake.
Mm. Yeah.
Juu yeye hana pesa ya kulipa. Sasa nikaishi hapo, sasa tulikuwa tunasaidiwa hivi, kama hakuna ni hivyo.
Mm. Mhm. Eh.
So kijana akaanza kuniuza, kunitumia sasa mimi nilete pesa.
Eh.
Akiona kijana amekuja mtaa, ananiambia, "He, unaona nini Elmina?
Mm.
Unaona kijana mwenye amekuja mtaa, nimeshaongea naye.
Mm.
Utafanya nini?
Mm.
Utaenda naye. Nishaongea naye, wewe enda." Namwambia kiaje?
Mm. Na sasa hiyo umezaa?
Sasa hiyo nimezaa sasa.
Eh.
Sasa mtoto hako ni miezi 5 hapo.
Eh.
Sasa nimezaa, ananiambia
Kwani hakuwa anatosheka na hiyo pesa mnapewa na wazazi?
walikuwa wako chini, hawakukuwa vile na pesa ya kutosha.
Mm. Mm.
Walikuwa wako chini kifedha, walikuwa wako chini sana.
Mm.
Juu alafu mama alikuwa na watoto wengi.
Mm.
Sasa walikuwa tukichini, ipatikane ni hivyo.
Mhm. Yeah.
So akaniambia unajua nini? Huyo jamaa nimeongea naye, enda, hatuna kitu na hatuna pesa, we enda ukuwe na yeye alafu atakupatia pesa.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Naambia kiaje?
Mm.
Ati we enda, mimi nimekuambia enda.
Mm. Eh.
Mimi naenda.
Mm.
Kaenda siku ingine kwa tuvibanda hapo, ka hoteli kako hapo.
Mm. Eh.
Tukaongea ongea, nikamuuliza kwani mmeambianaje na huyu?
Eh.
Ati huyu ameniambia wewe ni msichana mzuri, nimwambia nitafutie demu.
Eh.
Sasa ameniambia ni msichana mzuri.
Eh.
Kaambia hivyo ndo amekwambia? Ati eh.
Eh. Eh.
Nilikula tu nikatoka. Nikatokea mlango wa nyuma nikaenda.
Eh.
Na nilienda hivyo, nikasema hii haiwezekani. Nikaenda, nikasema shauri yao.
Mhm. Eh.
Tena mara ya pili tena akanitafutia mwingine.
Eh.
Tena nikatoroka. Ya tatu tena akanitafutia mwingine, nikamuuliza huyu amekwambia mimi ni nani? Akaniambia ameniambia wewe ni sister yake.
Mm.
Nikamwambia hivyo ndo amekuambia hii.
Mm. Mm.
Oh, haina shida. Nilikula nikatoka nikaenda kwa nyumba.
Mhm. Yeah.
Akakuja akanipata kwa nyumba.
Mhm.
Akaniambia sasa wewe umefanya nimevurugana na huyo kijana hata hajanipea pesa.
Mm.
Kwani umefanya hivyo? Nikamwambia hiyo haiwezekani. Venye unafanya sio poa.
Mm.
Hivyo mimi siwezi fanya vitu kama hizo.
Yeah.
Hapo sio poa, siwezi fanya. Ni kama mimi sasa ni kama unaniona kama mimi nijiuze ndio ufanye nini ndio upate hiyo pesa?
Mm.
Hapana.
Ya kweli.
Katafuta njia ingine ya kupata pesa.
Mm.
Hapo hivi ndio tukaanza kuvurugana, tukavurugana, tukawachana.
Mhm.
Kaanza kufanya kazi ingine ya hoteli.
Mhm.
Hiyo kazi ya hoteli nilikuwa nimeandikwa huko Kitale tu.
Mm.
Tulikuwa tunaishi na msichana mwingine tena pia alikuwa na mashida shida, tulikuwa tunalipwa shilingi 800 na nyumba tulikuwa tunalipa 300.
Mhm. Mhm.
Tukaanza kuishi na huyo msichana tunafanya hoteli moja.
800 kwa mwezi. Eh.
Kwa mwezi.
Eh.
Tukaanza kufanya, tunalipa nyumba kwa huyo kijana.
Sasa ushatoka kwa huyo kijana sasa. Eh, na mtoto.
Mtoto nimeacha huko, nimeachia mamake.
Eh.
Juu hakuna penye nitaenda na mtoto.
Mm.
Penye naenda huko bado ni shida. Afadhali akuwe na mwenye atamlea.
Mm. Na by the time unatoka huko ni kukosana, mlikosana na kijana ama?
Tulikosana juu ya yeye kuniuza tena, alikuwa anataka na niuze kwa mtu mwingine na ametafuta mpaka lodging.
Eh.
Sasa ikabidi tukawachana.
Yeah.
Nikaona hii si poa.
Haukuwahi ingia kwa box ya mmoja?
Nilikataa.
Eh.
Nilikataa, sikuwahi ingia.
Eh. Okay.
Hapo niliona ai si poa hii.
Eh.
So wakati nilienda tukaanza kuishi nikapatana tena na mume mwingine.
Mm.
Tukaoana.
Eh.
So wakati tulioana, huyo naye
Mmechumbiana for how long sasa huyo?
kwa mwaka sasa.
Eh. Eh.
Nilimaliza mwaka tukakutana na yeye.
Eh.
Tukaanza kuwa marafiki, marafiki.
Mm.
Shemeji yake akasema, "Hey, na mmechumbiana kwa mwaka, si muoane?"
Eh.
Tukakaa, tukakaa, baadaye tukaoana.
Mhm.
Kuoana hivyo tena tukakaa na yeye bila kupata mtoto.
Mm.
Tukakaa karibu mwaka.
Mhm.
Baadaye tukakuja tukapata mtoto.
Mm.
Na huku nje watoto wenye wamejaa hawahesabiki.
Wake. Wa huyu mko naye?
Huyu mwenye tulikuwa na yeye sasa pia.
Na ulikuwa unajua?
Si nilikuwa nasikianga tu story, nasikia ni ukweli ama uongo, sasa sikuwa najua vile.
Eh. Eh.
Sasa baadaye kuishi na yeye, baadaye anapatiana mimba huko, baadaye anapatiana mimba huko.
Mm.
Siku moja nikapata mimba yake, nikajifungua.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kumaliza miezi 3 akaniletea ugonjwa, ugonjwa wa zinaa.
Mhm. Mhm.
Aliniletea mara 3 hizo ugonjwa.
Mhm.
Hai, nikagonjeka, nikaenda nikaambia aunti yangu, aunti yangu akaniambia, hiyo ni ugonjwa. Juu nilimwambia nasikia hivi na hivi na hivi.
Eh. Eh.
Akaniambia hiyo ni ugonjwa.
Ugonjwa. Yes.
Nikamwambia, hey, sasa mimi nitakufa.
Mm.
Akaniambia hapana, hiyo ni ya kutibiwa.
Mm.
Nikakuja nikaambia mume wangu, niko na hivi na hivi.
Mhm.
Akaniambia hizo ni zako.
Mhm.
Mimi sijui vitu kama hizo.
Yeah.
Aunti yangu akaenda kumshtaki kwa chifu huko Kitale. Chifu huko ni mwanamke.
Eh.
Alimleta juu.
Eh.
Alimwambia utatibu huyu mtoto, utamtibu.
Eh.
Wewe unamletea magonjwa kiaje? Uko tu na mwanamke mzuri, ni nini unatafuta?
Mm. Mm.
Ambako unamletea ugonjwa, hiyo si vizuri, utamtibu.
Yeah.
Nikaenda nikatibiwa, unadungwa sindano ingine refu hivi kama ya ng'ombe na dawa na matembe, na mimi mwenyewe sipendi hizo vitu sasa hivi.
Mm. Mm.
Nilikasirika.
Eh.
Nilikasirika nikasema haiwezekani.
Mm.
Nikakaa hivyo, baadaye sasa akaanza, oh, kwa shoshi ni karibu tu.
Mm.
Baadaye unasikia, unajua sisi Waluhya ukipata mtoto unampeleka anyolewe na wazazi wa kijana.
Eh. Eh.
Sasa baadaye akaanza kupata watoto, nasikia amekuja kunyolewa kwa shoshi, amekuja kunyolewa kwa shoshi, mtoto ameletwa huko. Nashindwa ni nini?
Eh.
Ukipita kwa barabara unaonyeshwa na mdomo. Muone, huyo ni bibi ya fulani, watoto wameletwa huko wakinyolewa.
Eh. Wanakuja kunyolewa kwa shosh.
Kwa shoshi, shoshi wake.
Kwa hivyo hata wewe kwa hivyo hata wewe ukiwa ukizaa mtoto utampeleka akanyolewe.
Kwa shoshi. Si huyo wangu alinyolewa huko.
Eh. Eh.
Alinyolewa huko.
Yeah.
Sasa kunyolewa hivyo, kunyolewa hivyo, nikasema wa, hii naye ni mambo gani?
Mm. Mm. Eh.
Nikasema haina shida. Nikamwambia wewe, inabidi uoe bibi wa pili.
Mm. Eh.
Nilimpatia mpaka okay. Nikamwambia oa bibi wa pili, wacha kuzaazaa tu watoto huku nje na kuniletea ugonjwa.
Eh. Mhm.
Baadaye utaniletea hata ukimwi wewe.
Ndio. Mm.
Na mimi sipendi hivyo. Kama ni hivyo nimekupatia okay, oa bibi mwingine.
Uoe bibi mwingine.
We, nilichapwa.
Eh. Eh.
Nilichapwa juu nimesema hivyo.
Eh.
Nilichapwa na nyaunyo.
Eh.
Wewe, wewe, wewe. After kusema hivyo nikanyamaza.
Eh. Eh.
Akanichapa, hiyo maneno ikaisha.
Yeah.
Baadaye si mimi sasa nikaanza kutongozwa huko nje tena.
Eh.
Nikasema haya, venye niko kwake, nikaanza kutongozwa huko nje.
Na saa hiyo uko kwake. Eh. Eh.
Eh, Kaanza kutongozwa huko nje na wanaume. Hii ni vizuri kweli? Nikauliza msichana mwingine.
Eh?
Unaweza, nikauliza msichana mwingine, unaweza toka nje ya ndoa?
Eh. Mm.
Akaniambia ni fala aje, wewe toka.
Eh.
Watu wanatokanga, sisi tuko hapa tunatokanga na nani anajua? Nikamwambia, unaweza toka kumbe?
Eh.
Akaniambia, unaweza toka nje ya ndoa?
Eh.
Wewe ni fala, wewe ni aje?
Eh.
Toka.
Eh.
Nikamwambia, oh. Ah, sikasema ule chalivo alikuwa ameniulizia, nitakubali.
Utamtafuta. Eh.
Nitakubali.
Eh.
Juu, mimi nafikirianga nilikuwa msichana kutafuta chali ni ai sionekani ni mzuri.
Ni mbaya. Eh.
Nikasema akinirudia tena niulize nitakubali.
Eh. Eh.
Uzuri na akakuja tena akaniuliza.
Eh.
Si mimi nikakubali.
Eh.
Nikacheat mume wangu pia mimi.
Eh.
Nikatoka nje ya ndoa.
Kwani mume wako alikuwa na wanawake kama wangapi hivi?
Wanawake hawahesabiki.
Eh,
Nikianza hata hawahesabiki.
ni Solomon.
Huyo ni Solomon. Hawahesabiki.
Alikuwa ameamua
Na watoto pia hawahesabiki juu wako.
alikuwa ameamua kuzaa ajaze dunia vizuri.
Ajaze mpaka washinde mpaka wanafunzi wa Yesu wapite.
Eh.
Sasa
Na ana provide. Sasa hiyo time anazalisha, ana provide.
wapi? Wapi?
Wewe kazi yake tu ni mbegu tu, unachomoka unaenda zako.
We ni kazi yako ni we mbegu na kama mimi hata wangu hajai nisaidia.
Eh, ewa.
Kama si shemeji yangu kunisaidia saidia ndio asome ndio afike penye amefika.
Mm.
Na ikabidi nayo shemeji yangu anirudishie mtoto juu alipatanga ajali.
Eh, yeah.
Ikabidi mtoto arudi sasa nitafute mimi.
Eh,
Ndio mimi sasa nitafute venye nitafute msaada venye atasaidika kidogo kidogo, lakini bado tu majukumu iko tu hapo.
eh. Mm. Mm. Mhm.
Sasa nikaona kijana handsome huko nje.
Ukaona kijana handsome huko nje. Eh,
Si akatupa neno. Mimi naye nikachukua hiyo neno.
eh, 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 eh.
Nikasema he, ni aje? Nikasema ah, sawa. Tukaanza urafiki, tukaendelea.
Mm. Mhm. Mm.
He, huko nje nikapata mambo ni mzuri.
Eh, eh.
Tukadate. Tukaendelea tu.
Ukasikia anakutreat vizuri.
Ai, ananitreat vizuri, pesa ananipea, mapenzi ananipea, ni nini nilikosa kwake?
Eh, eh. Husband yako hashangai huu mke wangu anatoa wapi pesa?
Yeye ana shughuli. Mume wangu ako na shughuli na mimi.
Hana shughuli. Eh.
Ye bora ako tu. Si we bora ni mke tu, sasa ni mke, ana nafasi na mimi, ana muda na mimi.
Mhm. Na saa hiyo hata hamuonani kimwili na mume wako.
Sasa mume wangu alikuwa na shida moja, eh?
Eh, eh,
Mume wangu alikuwa na shida moja.
eh, eh,
Miezi 6 alikuwa ako sawa, miezi 6 hayuko sawa.
eh.
Sasa alikuwa na mashida zake sijui. Juu nilikuja nikauliza, nikaambiwa ni mambo ya ukoo ukoo huko tu.
Mhm. Mm. Eh,
Nikashindwa, mambo ya ukoo, nikasema sitafuatilia kama ni mambo ya ukoo.
yeah.
Nikasema hai wacha kama ni ya ukoo, mimi siwezi fuatilia.
Mhm.
Juu mimi ni mke tu, sitaweza kufuatilia hayo maneno.
Yeah. Mm. Mhm.
So mimi hiyo wakati nilikuwa navumilia tu na kichapo yake, chakula hakuna, unakaa tu.
Eh, eh.
Yaani hukai na raha kama wanawake wengine.
Yeah. Mhm.
Uko tu na huzuni hapo.
Mm.
Mimi nikatoka nje.
Mm.
Nikapata handsome boy, anajua mapenzi, anajua kuniita mpaka sweetie, anajua kuniita mpaka darling, mume wangu hakuwahi niita darling, ananiita mama fulani.
Mhm. Mm. Mhm.
Hivyo.
Eh.
Sasa hey, tukaanza urafiki.
Eh, sasa hiyo mtoto uko naye ama mtoto wako kwa shushu?
Mtoto niko na yeye sasa, huyu wa pili nimejifungua.
Eh, eh,
Ako kwa si mtoto sasa unamwacha tu anatembea, anakaa na tumashemeji tudogo tudogo na hepa kidogo.
eh,
King'ara unahepa kidogo, unaenda kwa duka, unaenda mtakutana baadaye.
eh.
Kwani duka yenyewe ulienda ukaa, nilipita hivi nikapita hivi nikaangalia kwa mtumba nikaangalia hivi, si unadanganya tu.
Eh, eh, eh. Wewe unajua already umeshajipanga. Eh.
Sasa tukakuwa marafiki, tukakuwa marafiki, tukaendelea tu urafiki mpaka tukaanza kupendana.
Mm. Mm.
Hai, baadaye nikakaa chini. Sasa unajua akili yangu ilikuwa huku huku.
Mm.
Hai, akili yangu ilikuwa inachanganyikiwa juu huwezi kuwa na mabwana wawili.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa ngumu kwangu. Nilikuwa naona ai, itawezekana aje?
Mhm. Eh.
Na nikakaa chini nikaona ai, hii kitu haifai.
Mhm.
Haifai kabisa, sifanyi poa.
Eh.
Nikajirudia nikasema ai, hapana.
Mhm.
Tukakuja tukaachana na huyo kijana. Tukakuja tukaachana na yeye, nikarudi tu kwangu tu baadaye.
Mhm.
Hata ukiambia mume wako fanya hivi, hawezi fanya.
Eh.
Fanya hivi, mapenzi inatakikana hivi, hajui.
Eh.
Nikaona tu sasa huyu akaniambia mke wangu umebadilika.
Mhm.
Hii mambo yote hii unapata wapi?
Unajua aje?
Umepata mafundi.
Eh.
Akaniambia umepata mafundi.
Eh.
Kaambia hapana mume wangu, nataka tu tukae kwa amani tuishi siku nyingi.
Mm. Mm.
Juu hata wakati nilikuwa natoka nje nilikuwa naheshimu mume wangu juu yeye ndio bwana wangu.
Eh. Yeah.
Siwezi mdharau.
Mm.
Nikimdharau hiyo sio poa. Nilikuwa tu bado namheshimu.
Mhm.
Sasa tukakaa, baadaye tena bado analeta watoto.
Yeah. Eh.
Na nimemwambia aoe hataki, akanichapa.
Mhm. Eh.
Tena nikasikia mtoto ameletewa huko kunyolewa. Ai, hapo nilikasirika.
Mhm. Eh.
Nikasirika hapo hivi tukafurugana, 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 mimi nikatoka.
Ehe.
Katoka, nikakuja wapi kwa shangazi LD.
Mhm. Ehe.
Tukaachana kabisa, nikakuja kwa shangazi LD.
Yeah. Mm.
Kuja kwa shangazi, shangazi naye ako tu pia nikanyumba ni hivyo na ako na mume wake.
Ehe.
He, hakuna pahali utalala.
Yeah.
Akaniambia acha nikuombee mahali ufanye nini?
Mm.
Ulale.
Eh.
Mimi nikafikiri kwa mama mwingine ananiombea ama kwa wamama marafiki zake.
Ehe.
Unajua ananiombea wapi?
Ah.
Kwa mwanaume mwingine.
Ala.
Sasa wewe uende ulale kwa mwanaume.
Kwani alikuwa anataka kuokolea huyo mwanaume pia ama walikuwa urafiki?
Sasa ni kijana mdogo tu.
Eh.
Ni kama anamuonanga tu sasa sijui.
Mhm.
Akaniambia kijana namuonanga ni mzuri. Wewe enda lala kwake.
Mm.
Niende nilale kwake jamani.
Mm.
Nikasema sasa mimi nimeisha.
Mm.
Ha, nikaambia kijana sawa. Na juu hakuna pahali nitafanya nini, nitaenda kulala.
Mm. Yeah.
Nikafanya nikaambia kijana tuende tufanye nini, tupime.
Mhm.
Tukaenda tukapima.
Eh, hiyo hiyo siku tu bado. Eh.
Juu naifaa nilale kwake usiku.
Eh. Na ulikuwa unajua lazima aitishe maneno.
Nitafanya aje? Sasa penye unaenda kulala ukiangalia ni nyumba iko na kitanda ndio hii. Sasa utalala wapi na ni kitanda ni moja.
Eh. Eh.
Sasa nikasema, nikaambia mwanaume twende tupime.
Eh.
Tukaenda tukapima.
Eh. Kwani alikuwa before umwambie uende mkapime, alikuwa already ushajua anataka maneno.
Haya. Sasa shangazi ameniambia twende huko.
Mhm.
Na sasa nikaambia kijana wewe twende tupime, tujue hali yetu.
Mm. Mm.
Hata tukikaanga hivi tunajuanga hali yetu.
Yeah. Mhm.
Juu nilimwambia maneno yanaweza haribika, mwanaume ni mwanaume, mwanaume ni mwanaume.
Mwanaume. Eh.
Tukaenda akakubali.
Mhm.
Akaniambia kwa nini unaniambia twende tupime? Nikamwambia wewe twende tu.
Eh.
Kapima tukakuja.
Eh.
Si kufika huko si mambo iliharibika.
Mhm.
Sasa mwanaume tena anataka kuwe na mimi. Sasa nikamwambia hata kama tumepima utatumia kinga. Tuwezi enda na wewe bure.
Mm. Mm.
Tukakuwa na yeye.
Mhm.
Sasa nilikaa huko kama wiki moja.
Mhm.
Nikasema hii mambo haiwezekani.
Eh.
Nikapata kazi sasa Nairobi.
Eh.
Nikakuja kazi ya nyumba.
Eh.
Kafanya kazi ya nyumba, kuna mbaba hapo alikuwa Mkale na mama pia Mkale, na huyu alikuwa bibi wa pili.
Mhm. Mm.
But wa kwanza alikuwa LD, huyu wa pili ako Nairobi.
Yeah.
Kaanza kumfanyia kazi.
Mhm.
Kumfanyia kazi na mwanaume tena ananitaka.
Eh.
Haya, nikasema kwani mambo, mara unataka huku, mara huku unapelekwa huku. Sasa hii mambo kwani dunia inaenda nini?
Eh. Uko na demand, uko na demand kila kona.
Nikashindwa kwani ni nini inaendelea?
Ehe.
Nikaambia mwanaume nipatie muda nitakujibu.
Mhm. Mhm. Eh.
Kakaa hata akakuja. Mambo yangu imekuwa aje?
Mhm.
Nikamwambia bado nafikiria.
Mhm.
Ya tatu, unajua alitaka kunibaka.
Mhm. Mhm.
Akakuja akanishika, nimetokea hivi akakuja akanishika na nyuma.
Eh.
Bibi yake ameenda kazi.
Eh.
Na ni mtu mzima, rika babangu.
Mm.
Bibi yake alikuwa ameenda kazi akakuja akanishika. Mimi nikasukuma akagonga hivi nikaingia kwa room nyingine hapo nikafunga mlango.
Eh.
Nikamwambia nitapigia bibi yako simu.
Mm.
Nitapigia bibi yako. Ati hapana, usipigie bibi yangu simu.
Mhm.
Usipigie bibi yangu simu. Tafadhali, tafadhali.
Mm.
Nikaambia sawa. Nikaona ni kama ako serious.
Mhm. Mm.
Akaniambia siwezi tena kukuuliza maneno, usipige simu.
Yes.
Nikatoka kwa room pole pole nikakaa. But tulikuwa tunakaa naye lakini ananikata macho.
Mhm.
Ananikata macho ya uchungu, nasema tu huyu mtu anaweza nipiga, anaweza niua ama nini.
Eh. Mhm.
Chumi unajua watu wa pesa hawajulikanangi.
Yeah. Ni kweli.
Tulikuwa tunakaa naye lakini na uoga.
Na watoto wako sasa hiyo umeacha wapi?
Watu wangu sasa nimeacha huko.
Kwa shosho. Ehe.
Nimeacha huko sasa nimekuja kutafuta kazi.
Yes.
Kakaa, ai, wakakuja wakafurugana furugana, wakati walikuwa wanafurugana huyo mtu na bibi yake huyo.
Mm. Eh, eh.
Wakakuja wakatengana.
Mhm.
Tukaenda na bibi Donholm.
Mhm.
Mwanaume akabaki hapo South B.
Mhm.
Na tulienda huko, nikaendelea tu kukaa, baadaye na bibi tukakaa kama miezi kama 5 hivi.
Mhm. Eh.
Mwanaume akaanza na kujileta na nyumba yetu tumeenda ni ndogo kuliko yenye tulikuwa kubwa.
Mhm.
Nikasema he, huyu tena ameanza kujileta.
Eh.
Sasa hapa ndio watanishika vizuri. Juu nyumba ni kadogo, akikushika hivi utamrusha wapi?
Ilikuwa ka single room kwani? Eh.
Ka single room kako tu hapo hivi, yani kamejitenga tu hivi, kajikoni hivi, kadogo sana.
Eh. Eh.
Akasema huyu, nikaambia bibi yake nataka kufanya nini?
Mhm.
Kwenda.
Mm.
Nataka kwenda, nitakuletea msichana wa kunishikia kazi. Naenda nitarudi.
Yes. Eh.
Mwanamke akaanza, oh, kwa nini unaenda? Sijui mtoto wangu amekuzoea. Mara ya kwanza nikamwambia bado.
Mm.
Mara ya tatu nikamwambia sasa hakuna haja nitoke niache mtoto wako.
Mm.
Juu nilikuwa naona huyu mwanaume ako na kuna nia yenye hayuko na mzuri.
Mhm. Mm. Eh.
Mimi nikamwambia nenda, akanitoa usiku saa 5.
Uka disclose sasa. Uka open up eh.
Sikumwambia juu unajua ningemwambia hao watu wangekosana.
Eh. Mm. Eh.
Na juu unajua mke na mume ni watu wawili.
Mm.
Si unaona ni mwili mmoja, na ukijaribu tu kuleta tu kitu hivi watatengana.
Yeah. Eh.
So mimi sikutaka watengane.
Eh. Yeah.
Ilibidi tu mimi maneno yangu ninyamaze na kama nikukufa nikufe na hayo.
Ukufe nayo. Eh.
Mimi nikatoka tu pole pole, mimi alinifukuza usiku saa 5 mwanamke juu tu nimekataa kumwafanyia kazi juu ati anataka tu mimi nikae nisiende.
Eh. Eh.
Akanifukuza usiku saa 5.
Mm.
Mwenye aliniambia niende saa 5, mimi nilienda nikapigia msichana mwingine anaishi huku Kibra.
Mhm.
Nikamwambia we, mimi nimetolewa kazi usiku na hakuna pahali nitaenda.
Eh. Yeah.
Nikafanya nini? Akaniambia kuja kwangu.
Mm.
Nikakuja kwake.
Eh.
Nikakuja kwake nikakaa nikifanya kazi za nyumba ya kufulia watu manguo, ya kufulia watu manguo.
Mm.
Nikakuja nikapatana na mwanaume mwingine.
Eh.
Unajua sasa niko na mtoto sasa wa tatu. Huyu mtoto wa tatu sasa. Nikakuja
Mtoto watatu ametoka wapi?
sasa nikakuja huko Kibra.
Mhm.
Nikakuja sasa nikakutana na mwanaume mwingine.
Eh.
Tukapendana.
Eh.
Sasa huyu mwanaume yeye tulikuwa tunapendana.
Eh.
Alikuwa anaishi Webuye na mimi naishi huku Kibra.
Eh.
Sasa alikuwa ananitembeleanga ama mimi niende nimtembelee.
Eh. Eh. Na alikuwa single ama alikuwa anaishi na bibi yake huko?
Sasa wewe ngoja nikupee story.
Eh.
So wakati nilikuwa naenda namtembelea, mimi sikuona mwanamke.
Eh. Eh.
Kumbe alikuwa na bibi.
Eh.
Alikuwa na bibi ushago, alikuwa Mganda.
Eh.
Sasa kuna bibi huko na mimi sijui.
Eh.
Namtembelea tu but naona nyumba haina mke. Kumbe ni penye alikuwa anafanya tu kazi, nyumba iko.
Mm. Eh.
Baadaye sasa tukaanza tukaendelea tu urafiki urafiki baadaye.
Mm.
Hey, nikakuja nikapata mimba. Akaniambia mimi naenda kwenyu, naenda kwenyu kujua wazazi wako.
Mhm. Mhm.
Tukatoka.
Mm.
Tukaenda akatoka sasa, mimi nikatoka huku nikaenda kwetu kutayarisha watu wajipange.
Mhm. Yeah. Mm.
Wakafanya kila kitu. Mimi sasa nikatoka kwetu, kutoka kwetu mpaka Kitale ni 200.
Eh. Eh.
Nikamngojea atoke Webuye tukutane wapi? Kitale town.
Kitale. Eh.
Ndio nimpeleke nyumbani.
Ndio umeendanisha nyumbani.
Nyumbani.
Eh.
Kufika Kitale, unajua alichukua tu simu.
Eh.
Hello,
Eh.
Sasa ile ameshuka tu tukakaa tu kidogo kidogo, akapigwa simu akaanza hello, narudi saa hii, nakuja.
Eh. Eh. Eh.
Nikaambia ni nini? Ati oh, sijui kazi, sijui nini.
Eh. Eh.
Wacha tu, ilikuwa tarehe 31st December nakumbuka.
Eh. Eh.
Hiyo December 2019.
Mhm.
Ilikuwa tarehe 31st hiyo wakati.
Mm. Mm.
Ilikuwa 2013. Yeah, ilikuwa 2013.
Eh. Eh.
Akafanya nini? Akapenduka na gari, akaenda.
Eh. Eh.
Nikaambia mama sasa kutaenda aje?
Eh.
Wamepika chakula, mgeni anakuja.
Eh. Eh.
Unajua ile kukopa kopa tu.
Yes.
Ai, nikasema wa kutaenda aje?
Eh.
Mama akaniambia wachana naye kama si wako si wako.
Si wako. Eh.
Nilisikia vibaya.
Eh.
Nilisikia vibaya.
Eh.
Nikasema sawa, nikakuja huku nikalea mimba. So nikakuja nikalea tu mtoto wangu huyo nikajifungua, hakuna kitu ambaye nisaidia.
Na nikuulize, wakati sasa amegeuka na gari na akaenda, hiyo ilikuwa that was the end.
Nilikuja nikachunguza, kumbe bibi yake alikuwa ameleta shida, amegundua ako na mtu mwingine.
Eh. Eh. Eh.
Sasa kumbe bibi alikuwa ameleta huko ameleta shida kimeumana mbaya.
Eh. Eh. Eh.
Mimi sikujua.
Eh.
Baadaye ndio nikakuja nikajua hiyo story.
Eh. Eh.
Ati kumbe alikuwa na mwanamke na hakuwahi niambia kuna mwanamke.
Yeah. Mm.
Alificha mpaka dakika ya mwisho.
Yes. Mhm.
Alificha mpaka dakika ya mwisho.
Eh.
Ndio nilikuja nikajua hiyo story. Hapo ndio ilikuwa mwisho.
Mm.
Hatukuwahi ongea na yeye na ikaisha hivyo.
Eh.
Nikamtumia tu message nikamwambia na ujue niko na mimba yako.
Eh.
Hakuwahi hata kunirudishia tena majibu.
Mhm.
Ikaisha hivyo.
Eh. Eh.
Sasa mimi nimelea mtoto mpaka saa hizi.
Mhm.
Ako saa hii, saa ako class 5.
Eh.
Nimelea mtoto peke yangu. Mashida umepatana nazo, mtoto anashangaa kwa nini sina baba?
Mm. Mhm.
Kwa nini niko peke yangu?
Mm.
Yaani mtoto anaweza kukupea stress mpaka ushangae. Anataka aone baba.
Mhm.
Ukimwambia baba yako kwa nini haishi na sisi? Ukimwambia atakuja tu ako kazi, kwa nini hafiki?
Mm. Eh.
Nikachoka na maswali.
Eh.
Nikakaa nikawaza.
Eh.
Nikasema hii ndio maisha yenye watu wanapitianga.
Eh.
Hii si mzuri. So nimeishi hivyo. Wakati moja nikachomekewa nyumba, nikalala nje.
Eh.
Siku moja hata mchungaji John Sore alikuwa anapita.
Eh.
Akifanya nini? Akihubiri.
Mhm.
Akanipata nimejikalia tu hapo na mtoto nimelea.
Mhm.
Akaniambia dada, ni nini?
Mm.
Nikamwambia ni makubwa. Akaniambia si makubwa, Mungu anaweza kila kitu. Haya yako haiwezi shinda Mungu.
Mm. Yeah.
Akanihubiria, hapo ndo sasa hapo ndio niliokoka nikajua Mungu.
Eh.
Kaanza kuja church. Yenyewe pastor amekuwa msaada kwangu, amekuwa ananisaidia.
Eh.
Hata kwa watoto wangu wakienda shule, amekuwa ananisaidia kwa hao watoto.
Mm. Mm.
Ananifanya kama mchango kwa kanisa, si hata najiweza.
Mm.
Tunalipa school fees.
Mm.
Saa ingine hata haiwezekani.
Saa ingine hata chakula uende ufulie wamama nguo, mtu akupee 200, akupee 300.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Sasa ni changamoto hii Kibra.
Mm.
Ukiishi peke yako pia unadharauliwa. Mwanaume akipita, habari yako, unaona, kataanza kuchukua mabwana zetu.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Unakaa yani na huzuni ni kama umetengwa.
Mm.
Lakini pastor aliniambia Mungu anakuona na Mungu hatengangi watu wake.
Mm. Yeah. Ni kweli.
Maana maombi ya kila mtu yanasikika.
Mm.
Ukiwa umeoleka ama hujaoleka, maombi yako inasikika.
Ni kweli.
So ni changamoto tu hapa na pale, rent, school fees, najaribu kutafuta, kukula, maisha tu ni hivyo hivyo.
Mm. Mm. So mpaka saa hizi hapo ndo story yako sasa imefika.
Hapo ndo story yangu sasa imefika.
Niko na maswali kadhaa.
Yeah.
Ya kwanza, wakati sasa ulitoka pale, sijui kama umeniambia ni 2013 ama ni 2019. Huyu mtoto wako how old?
Saa hii ako na miaka 9, anaelekea 10.
Miaka 9. Au ni 2013. Kutoka hiyo wakati
Nilijifungua 2014 mwezi wa 6.
kutoka hiyo wakati hadi saa hii na umekuwa hapa Kibra. Nataka kuniambia kuna mtu amekuchumbia?
We wacha, nilikutana na mwingine tena akanidanganya, nikakutana na bibi yake, akanishautia kwa barabara, nikasema po, mimi sitaki tena.
Eh, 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 eh,
Juu mtu anakudanganya, afadhali mtu akwambie ukweli, niko na bibi, nataka urafiki, ama nataka tukue wapenzi.
mm, yeah, mm, yeah,
Lakini mtu anakudanganya. Hii Nairobi, kuna wanaume, sisemi wote, lakini sijui.
mm, mm.
Mi naona tu wanaume tu walizaliwa na mama mmoja na wanaume walizaliwa tu na baba mmoja. Acha nikwambie, mama mmoja na baba mmoja.
Eh, eh, mhm, mm, yeah,
Juu kuna wanaume hawataki kusema ukweli, wanadanganya. Kwa nini udanganye? Na ukiwa hivi utakuja upate mtoto. Je, mtoto wako akidanganywa utafikiria aje?
mm, mm.
Je, mtoto wako akikuja aoleke na hao wakora, mtu ako na bibi na anadanganya hana bibi, na wewe sahii umekuwa, utafikiria aje? Unadanganya mtoto wa mtu hivyo.
Hautafurahia. Mm, hautafurahia.
Utafurahia kweli? Hautafurahia.
Eh,
Unataka mtoto wako akue, afanye harusi, akae maisha mzuri.
yeah, mm,
Ndio nakaanga na naangalia venye watu wakiwa pamoja, unapata mbaba amebeba mtoto na mama anamfuata wanaenda kanisa.
mhm, mm, eh.
Naangalianga tu hivi, yeah, na alafu hii inaisha hivyo. Nasema I wish ningelikuwa mimi wakati huo.
Una admire. Eh, eh,
Lakini mimi yenye nimepitia kweli kwa hao wanaume ilinitosha.
eh, eh,
Juu saizi nimesema tu acha nikae tu na mtoto wangu nimlee. At least asome, aende, asikuwe kama mimi.
mm,
Juu mimi sikuweza kusoma.
eh, mm,
Nilitamani kusoma lakini sikuweza kusoma.
yeah, mhm,
Sasa mimi kenye nataka ni mtoto wangu apate masomo ili baadaye atakuja ajisaidie.
mhm, mm, yeah, mm.
Mimi sasa sina mtu.
Miaka 5 sasa, miaka 5 ni kama sasa uko ni miaka 5 karibu 10, kama ni kutoka 2015
Hata hiyo akili hakuna. Miaka tuseme miaka 5.
hadi sasa tuko 24, hiyo ni miaka
Juu nilikuja nikapata tena mtu. Si nakwambia nilikuja nikapata tena mtu na akanidanganya.
eh, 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 eh,
Sema kama miaka 5 hapo. Akili yangu ni kazi na mtoto asome na mtoto akule.
mm,
Nyumba italipwaje? Juu hata ni shida shida tu.
mm, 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 mm,
Unaona? Juu sasa unakaa hapa landlord anakupeleka mbio, wewe lipa rent juu unalipa kidogo kidogo.
yeah,
Kisanya ikifika 500 natupa huko.
mm, eh,
Anakuambia lipa pesa yote, wacha hii vitu yako nusu nusu. Nitakufukuza kwa nyumba yangu, anakuaibisha mbele ya watu.
mm,
Unanyamaza unasema, hoi Mungu, si unipe hii pesa nilipe nyumba.
mm, mm,
Mtoto anafukuzwa kila saa shule, anakuja kwa nyumba, mama, nikiona hivyo jamani nalia machozi.
mm, mm, mm,
Nasema jamani mtoto wangu, hii ni mambo gani? Sasa sipendi.
mm. Huyu mtoto ako class
Sipendi. Ako 5.
5 na wale wengine bado wako huko kwa shosho, wale wengine wawili.
Hao wengine bado wako kwa shosh, but kuna mmoja ako hapa hivi, huyo mmoja ndo ako kwa shosh, kuna mmoja alikuja hapa ndio pastor akamsaidia kwa mambo ya mchango mchango tu church,
Eh, eh, mm,
akamalizanga shule, lakini hata bado niko na akimaliza form 4.
mm. Akamaliza class 8, form 4. Washamaliza form 4. Eh, eh, mm,
Shamaliza form 4. So hata huko shuleni bado sijamaliza deni bado deni iko huko.
mm, mm,
Ndio sasa hiyo makaratasi yao itoke.
mm,
Huyu wa class 5 bado madeni ziko shuleni.
mm,
But anasoma tu shule moja juu sijai mbadilisha, bado madeni ziko huko.
eh,
Ile unatupa kidogo, ukipata unatupa, chakula imekungoja, nyumba imekungoja, unashindwa utafanya
mm, mm. Okay. Hey, na nikuulize, ati unasema amemaliza form 4 na vile uko young.
aje. Yeah. Mungu amenifanya na meremeta.
Kwani
Unajua
yani unakaa young kabisa. Kwani huyo mtoto ni wa lini? First born
huyo first born ni wa
ni wa 20 kama sasa ako na miaka ngapi?
first born wa 202.
Ni wa 202.
Second born ni wa 205.
Kwani ulizaa Mtoto ukiwa na miaka ngapi?
Nilizaa mtoto nilikuwa na 13 nikielekea 14. Wa kwanza
Ukielekea 14 years. Ulikuwa yani?
Nilikuwa yaani mtoto wa kwanza nilizaa nikiwa na 14 nikielekea 15.
Yes.
Yeah. Mtoto wa pili
Na hapo ni ile marriage ya kwanza.
hiyo ni kurepiwa.
Oh, ile ilikuwa oh, yeah, ilikuwa kulipiwa.
Hiyo ni kurepiwa. Ndio sasa marriage sasa ya kwanza hiyo ndio nikazaa mmoja 20 20 25 25 December 25 25 205.
2015. Sio 20 205, sorry.
Hii manini zinachanganya 205.
Oh, 25, yeah, 205.
205.
Okay.
Amfanya form 4. Alafu mwingine nikazaa 2014. 2014 mwezi wa 6. Yeah.
Huyu wa 2014 sasa ni huyu wa mwisho kabisa. Sasa ukiwa umeacha wale wengine huko,
Huyu mwenye ya huyu mwenye alinidanganya hana mke, kapatikana ako na mke.
Ako naye. So saizi before tuendelee sana, najua watu wanaweza judge hii story, lakini nitauliza tu.
Yeah.
Ukipata mtu saa hizi unaweza kubali?
Saizi siwezi kubali. Juu ya nini? Tayari niko na watoto. Mtoto wa kwanza babake, mtoto wa pili babake, mtoto wa tatu babake, tena nioleke mtoto wa nne babake.
Huwezi kubali.
Haiwezekani.
So huwezi taka ku get married.
Yeah. Ah, sahi hapana.
So tupatiane disclaimer that namba yenye utapeana hapa si utafuti bwana.
Sitafuti bwana tafadhali. Nataka tu kulea mtoto wangu na nione maisha yake ni mzuri. Lakini bwana hapana.
Okay. Sawa sawa. So tumesikia hiyo story yako na tumesikia ni kasafari, na saa zingine mimi nasemanga safari zingine watu wanapitianga za maisha haigongi kutaka kwa mtu, ni tunasema ni fate.
Yeah.
Unajipata uko hapa, ukijaribu kufikiria vile utatengeneza life ikuwe better, unajipata yani umekuwa caught up na kakitu kengine.
Yeah.
Na saa zingine tunasemanga tu hiyo ni life, but ni lazima sasa mtu ukishaona situation ya life yako vile inaenda, pia wewe unajaribu kukuwa na msimamo kama vile sasa unasema, sababu ukiendelea hivyo utajipata hata watoto ni wengi.
Yeah.
Bwana mwenye atakuoa saizi atataka umzalie pia.
Atataka umzalie pia. We niambie.
Utajipata labda hujui kama utakaa naye mwaka moja, ukishamzalia anaenda zake.
Anaenda zake.
Juu nishaipatana na msichana ako na watoto 7, baba tofauti tofauti, na situation tu imekuwa ni hiyo, unaoleka, unakaa na mtu sababu unatafuta usaidizi, unaenda unakaa na mtu, hata saa zingine mnapatana kwa clubs sababu ulikosa namna, ukasema acha uende ukauze kwa club.
Wah. Eh. Yeah. Eh.
Unapatana na mtu anakupromise atakuwa na uachane na hiyo kazi.
Yeah.
Unakaa mwaka mzima mko na yeye, anaanza kukuuliza sasa, kwani hautanizalia?
Mimba.
So na yeye na roho mzuri, sababu unaona anakusaidia na wale watoto wengine uko nao, na decide acha uzaa. Ukishazaa, ukishapata mimba tu hivi, hata kabla uzae, we hata ni wewe unajipeleka hospitali wataka kuzaa, sababu huyo mwanaume ashakuondokea, ashamalizana na wewe.
Shida imeanza. Eh. Ashakuondokea. Ni hivyo.
So ni vizuri kukuwa na msimamo na kujua, yani kujaribu kuanalyze maisha yako mapema mapema. So ni vizuri tu venye unasema.
Yeah.
So ile kitu maybe ningekuhimiza ni wewe uendelee tu na msimamo, uendelee kupiga kazi, though hujatuambia ni kazi gani unafanya currently.
Yeah. Mi kazi yenye huwa nafanya ni ya kufulia watu nguo. Ya kufulia watu nguo ukiitwa, kama unaenda unatembea hivi, unaitwa, unaambiwa haya, ya kufulia tu watu nguo. Sina ati kazi ingine ati hapana, sina kazi ingine.
Hakuna kazi ingine. Na kama siku ya leo mtu anaweza kutazama hivi, watu najua watasema huyu ako na nguvu, huyu ako na nguvu.
Yeah.
Unaweza taka mtu akusaidie kivipi? Tuseme sasa mtu amekupigia simu.
Mtu kama anataka kunisaidia, niko na rent. Sahii ni miezi 6 haijakamilika. Miezi 6 rent, sijamaliza kulipa. School fees ya watoto, bado.
Rent unalipanga do ngapi?
Rent wanalipa nini 3,000.
3,000.
3,000. Wanalipa 3,000.
Yeah.
School fees ya watoto pia. Kuna yenye ilibaki huko, kuna huyu mwingine 10,000, kuna huyu mwingine 15,000. Na kuna huyu mwingine 10,000 pia, bado sijalipa.
Mgani 10,000?
Mdogo. Kuna mkubwa, bado sijalipa 10,000.
Ile mwenye alimaliza shule bado ako na hajachukua results.
Yeah, na huyu wa form 4 pia bado. Bado huyu wa form 4 pia bado niko na school fees pia sijalipa.
Huyo second born ako form 4 sai.
Huyo wote wawili walishamaliza.
Oh.
But wako tu.
Hawana kazi.
Hawana kazi.
Ni vijana ama ni wasichana?
Ni vijana.
Eh.
Wanajaribuko tu hapa na pale but hawana kazi vile.
Hakuna kitu wanafanya sahi.
Wanaamkanga, saa ingine utapata wameenda leo mjengo, kesho ndio hiyo kimeharibika, hivyo hivyo tu.
Unaishi na wao?
Huyo mmoja ako, huyo mkubwa sasa ako Kitale.
Eh.
Huyu mmoja ndo anaishi hapa.
Eh. Oh.
Sasa hapa niko nao wawili.
Uko na wawili. So hako kadogo kako
Kako 5 kanasoma hapa tu.
class 5.
Yeah.
Eh. Alright. So unasema mambo ya rent. Hakuna kitu kingine maybe. Unajua sasa mtu anasema, unajua mtu anaweza kukulipia rent saa hizi.
Unaona kama rent,
Ukishalipiwa rent, then what next?
unaona nini?
Eh.
Mimi ningependa wakinitaka kunifungulia biashara.
Mm.
Unajua mtu akikufungulia biashara, nitakufungulia biashara juu hapo kwa biashara utatoa hiyo pesa ya school fees.
Mm.
Kwa mfano mtoto akikosa kalamu, utatoa kwa hiyo biashara.
Mm.
Mtoto akikosa kitabu, utatoa kwa hiyo biashara. Hata hiyo nyumba akikulipia, ukiendeleza kwa hiyo biashara utatoa ya kuendeleza kulipa hiyo nyumba.
Mm.
Sasa mimi napenda sana, wakati nilikuwa kwa huyu mzee wangu nilikuwa natembeshanga tu manguo kidogo kidogo. So mimi napenda biashara kuuza nguo.
Mm. Mm. Mm.
Napenda biashara kuuza nguo. Ili nikipata hiyo pesa na hiyo stock, nifungue business ya kuuza nguo, inaweza nisaidia.
Mm. Mm.
Hapo naweza at least kusomesha mtoto wangu ili afike mahali atafika.
Ushawahi fanya kazi, ushaiajiriwa kazi mahali?
Kazi kama
Kazi yote apart from kazi ya nyumba, sorry. Apart from kazi ya nyumba ushaajiriwa kazi zingine?
kuna wakati nilienda nikauzia pia mtu nguo ya kutangaza tu.
Mm. Mm.
Tangaza customer akuje.
Mm. Okay.
Yeah.
So tupatie namba yako ya simu.
Na huyo mtu akachomekewa na kibanda yake.
Ehe. Ah.
Sasa hiyo sijui ali give up.
Ehe.
Juu alichomekewa karibu mara mbili.
Ehe.
Mioto zinakuja, unaona huko Gikomba huko.
Eh, eh.
Sijui umewahi sikia story ya Gikomba.
Yeah.
Akakuja akachomekewa, akachomekewa tena aka give up. Sasa hapo ndio iliisha hivyo nikaanza kufulia watu manguo.
Okay. Hebu tupatie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 13 57 62 24.
Mm. Mm. Jina?
Jina ni Elmina Aliona. Namba ya simu ni 07 13 57 62 24.
Alright. So guys, that has been the story ya Elmina. Tumepiga story, mmesikiza story yake from mahali alizaliwa, vile mama yako alikuwa. By the way, mama yako mshaionana?
Tulikutana 2010 but ako, lakini tunajua ni kama, unajua sasa ni kama kwa wasichana wengine wako na kazi mzuri, wakienda nyumbani wamebeba, na mimi nikienda nyumbani naenda na kitu kidogo.
Eh, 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 eh,
So ni kama anakaa kutupagua.
eh.
So hiyo inanihuzunishanga.
Anaishi kwa baba yako?
Akambo.
Eh?
Babangu alifariki.
Eh, eh.
Babangu alikuja akafariki.
Yeah.
Yeah, lakini mama ako kwingine penye alioleka.
Alioleka kwingine. Na hawa watoto wengine wenu? Ah, brother yako, alikuwa brother yako mwenye mlikuwa mmeachwa na yeye huko kwa baba yako?
Wako. Brother yangu naye hata sijui penye alienda mpaka wa leo hii.
Mm. Eh,
Tumetafuta, tunasikianga tu ako Mombasa, but sijui penye ako hata saizi.
eh, eh. Kwa hivyo hamjaionana.
Hatujai onana, tumekaa miaka tangu baba yetu akufe 99.
Mm. Eh,
Hatujai onana hiyo miaka.
eh.
Sijui ako, sijui ako mzima.
Mm. So baba yako alikufa bado ukiwa huko Gishagi?
Babangu alikuja akakufa.
Eh.
Yeah, tukamzika.
Hata kabla uanze uolewe?
Yeah.
Eh. Okay.
Babangu alikuja akakufa.
Na shosho?
Shosho pia alikuja akakufa nikiwa sana mimba mtoto wangu mdogo 2014 alikuja pia akakufa.
Eh.
Sasa nikabaki sina huyo baba, sina shoshi, niko tu sasa.
Mm. Na shosho sasa wako akina mathi, kina mama?
Sasa mi simjui juu tumelelewa huku hivi, sijai onana na huyo,
Eh. Oh, mama yako hajai kukupeleka kwao.
hajai nipeleka,
Na unajua kwenye anatoka?
sijui, but kwenye anaishi najua.
Eh. Kwenye anaishi unajua. Hadi saa hii unajua. Ako aje saa hii?
Sahii maisha yake ni hivi hivi tu, lakini masista yangu wanaendanga nyumbani, wanatembea, wanarudi penye wako.
Mm. Mm. Okay. Mm. Eh, kwani mlikuwa na sisters wengine apart from your brother?
Sasa penye alienda akaoleka, si unajua pia alizaa huko watoto.
Mm. Alipata watoto, eh.
Yeah.
Oh.
Alienda akituacha tukiwa wadogo.
Eh.
Sasa miaka 5 na miaka 6 ni kitambo, akaenda akaoleka.
Mm. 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 Okay.
Alipata watoto wengine huko, watoto 5.
Mm. Okay.
Ukiongeza na sisi ni 7.
Saba.
6, 5, 6, 7.
Mm. Saba. Eh. Eh.
Ukiongeza ni 7.
Okay. Wow. So guys, hiyo ndio story ya Elmina.
Elmina ametuelezea very tuseme ni sijui tuseme shocking ama ni sad story, kwa sababu hiyo ni story yenye hakuna mtu anaweza taka kupitia life kama hiyo, but kila mtu anatafutanga mahali utaishi, uishi maisha poa, life yako iendelee vile we una plan kwa akili yako, but saa zingine fate huwa inatokea tu, unajipata kenye ulikuwa umeplania sio kenye imehappen, na huwezi kufa moyo, na sio vizuri kujitoa uhai sababu there is always a second chance. So Elmina ako hapa siku ya leo na amesema acha atoe hii story sababu kuna mtu labda anapitia the same same situation na anashindwa sana nitafanya nini. So inakuwa pia as a precautionary ama a precaution to mwana youth mwenye anapitia the same same situation. Unaweza ona mambo imeharibika na uweze kujimaintain mapema mapema kabla mambo iharibike zaidi. So siku ya leo naomba usaidizi, kama uko pale unaweza msaidia kwa njia yoyote, unaweza reach out kwa hiyo namba yake yenye tutakuwa tunakuwekea hapo kwa screen. So guys, thank you so much for tuning in. This is County Digital TV. Kitu ya kwanza ni shukuru kwa sababu saa zingine tukiwaletea story hapa tuna feel vizuri wakati saa zingine tunaona mtu alikuwa na shida sana na ameweza kusaidiwa na wengine wenu wenye wanatuangalia ama wenye wanatutazama. Na so tunashukuru sana, so we don't take it for granted. So guys, thank you so much for tuning in, na kama ni mara ya kwanza unatuwatch ama unatutazama hapa kwa County Digital TV, make sure umesubscribe. Let's meet in the next video.